Alafu pia na maagizo nataka nikupe. Hujatoa kafara muda mrefu, tunahitaji utoe kafara ili nguvu ziendelee kuongezeka.
Ni sawa mkuu unachokiongea, lakini mkuu, mimi nimeshatoa kafara nyingi. Kwa hiyo hapa sioni kafara nyingine yoyote ya kutoa. Sijui kwa hili mnanisaidiaje.
Unataka kucheza na sisi? Yule mtu aliyeshuhudia tukio lako inabidi ukamfunge mdomo haraka sana. Inawezekana wewe ndio chanzo kwa kutuharibia sisi. Kwa hiyo ukienda kumfunga yule mdomo, mambo yote yatakaa sawa, na mimi nitarudi kukwambia nani ukamtoe kafara. Nadhani umenielewa.
Kwa nini umekwenda kwenye kijiji cha Mamvisi ingali unafahamu kwamba kijiji chetu cha Nana haturuhusiwi kuingia kwenye kijiji cha Mamvisi? Unataka kuigharimu kijiji chetu tuingie kwenye vita ambavyo daima tunavipinga.
Naomba unisamehe sana, ni kosa langu mkuu. Nilivuka kijiji cha Mamvisi, nilikuwa na shida na niliagizwa.
Kwa nini umekwenda kwenye kijiji cha Mamvisi bila kupita hapa? Utaratibu wa kijiji chetu unatakiwa upite hapa uchukue kinga ndiyo utoke nje ya kijiji chetu. Umevunja masharti ya kijiji chetu, unastahili adhabu.
Mama, adhabu tena? Sasa unisamehe tu.
Hakuna msamaha katika kijiji chetu. Yoyote ambaye anakosea anapata kile anachostahili.
Mimi ndio Mama Kalunde, na wewe bado mtoto mdogo sana kwangu wewe.
Yaani mimi mama ndio siwezi kukaa kimya. Ili swala lako lazima kila mmoja kijijini hapa ajue kama wewe ni mchawi. Wewe mama ni mwanga, na nitasema kuliko kunitesea ndugu yangu kama hivyo. Wewe mama ni mwanga.
Sasa nataka nikuonyeshe kuwa mimi ndiyo Mama Kalunde katika hichi kijiji chote kinanitambua.
Mkuu, samahani nimekuja bila taarifa kwenye kijiji chako.
Ongea kilichokuleta.
Mkuu, najua kwamba kijiji chako cha Nana hakiingiliani na chetu cha Mwamvisi, lakini tafadhali naomba unisaidie.
Ni msaada gani unautaka kutoka kwenye kijiji chetu cha Nana, ingali unafahamu kabisa kwamba kijiji cha Nana hatuingiliani na kijiji cha Mamvisi? Kama shida ni kijana wangu kuingia kwenye kijiji chenu, naombeni mumwache, nitampatia adhabu mimi mwenyewe.
Mkuu, mimi hayakunileta hayo unayoyasema. Mimi yaliyonileta, nahitaji msaada wako. Kule kwenye kijiji changu tumeshakwazana sana na Mama Kalunde. Kwa hiyo nilikuwa nataka msaada wako unichukue mimi tuungane na wewe ili uweze kunikwamua kwenye nguvu ya Mama Kalunde. Tafadhali nisaidie.
Hauwezi kupata msaada kutoka kwenye kijiji chetu kwa sababu vijiji vyetu vina vita. Na kuomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Ondoka!
Tafadhali mkuu, naomba unisamehe, nisaidie. Nisaidie mkuu.
Mama Siwema, una bahati sana Mama Siwema. Unatakiwa washukuru wakulu. Bila wakulu nisinge kutoka katika hali hiyo. Maana wewe Mama Siwema umezidi kamdomo mdomo sana wewe, la sivyo ningekunyoosha Mama Siwema. Sasa leo ninataka nimwite mkweo hapa aone jinsi ninavyokuzindua. Mariamu, nimekuita hapa leo ushuhudie kwa macho yako mawili ninavyomzindua mkweo. Maana mkweo kamdomo mdomo sana, ndio maana nikamweka katika hali hii. Mama Siwema, Mama Siwema, unaona raha sana kula nyama za watu. Unaona nilichokifanya? Umezidi kamdomo mdomo Mama Siwema. Kuanzia leo Mama Siwema uko huru. Ole wako uleke kamdomo mdomo. Nadhani umenielewa.
Mkuu, baada ya haya yote kuna jambo jema nataka nikueleze. Mkuu, nashukuru sana kwa kunipatia nguvu. Nimefanikisha kumzuia mume wangu Rama tusiondoke kwenda mjini. Lakini mkuu, inabidi tuwe makini sana, maana ilikuwa ni ghafla sana kugoma tusiondoke hapa, na sijui kinaendelea nini mkuu.
Ni sawa Mariamu, mimi kukuongezea nguvu ili kumzuia mumeo asiondoke. Umefanya jambo zuri sana. Mimi hapa ninavyokwambia nimetoka kwenye mizimu. Masharti aliyonipa inatakiwa nyinyi, wewe Mama Siwema na wewe Mariamu, tukutane kilingeni.
Ndiyo mkuu.
Hatuna muda wa kupoteza hapa.
Sawa mkuu. Umeona yaliyokutokea, na kuomba ukifika nyumbani ukae kimya, la sivyo nitajua nitakufanya nini.
Hatuna muda wa kupoteza hapa. Huu sio muda wa malumbano. Inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo.
Pita tu, nimeshakuona, ila hichi ulichokiona hapa sitaki kusikia kwa mtu yoyote. Endapo nitasikia, basi maisha yako ni halali yangu.